Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV. Leo hii nimekuletea zawadi nyingine ambapo utaenda kujua masuala mengi sana kuelekea katika msimu ujao katika club ya Young Africans. Si mwingine bali nipo na mjumbe wa kamati katika club ya Young Africans Mr. Alex Ngai, ambaye kwa undani zaidi tutaenda kuyafahamu yale ambayo Young Africans mashabiki wao wenyewe wanajiuliza kuelekea msimu ujao. Habari za wakati huu?
Salama tu, habari yako?
Labda pengine itakuwa sijakitaja vizuri sana cheo chako katika klabu ya Young Africans, mashabiki wanachama wangependa kufahamu kwa undani zaidi.
Yeah, okay. Mimi naitwa Alex Ngai, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga.
Kwa tunavyoongea hivi sasa, klabu yako pendwa kabisa ipo safarini kuelekea Malawi. Mwaliko rasmi kutoka kwa rais wa Malawi. Mlilipokeaje hili swala? Nyinyi kama Young Africans, kwanza ina faida gani kwenu na ina faida gani kwa nchi kuelekea Malawi kusherehekea miaka 59 ya uhuru?
Cha kwanza ni heshima kubwa sana kwa klabu yetu na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla, na mwaliko ulivyokuja tuliupokea, ila bahati mbaya sana mwaliko umekuja kwa wachezaji wako kwenye mapumziko, kwa hiyo hakutokuwa na squad ile timilifu ambayo inayojulikana kwamba itaweza kwenda Malawi, lakini timu tayari imeshafika airport kwa ajili ya safari ya kuelekea Malawi. Ni heshima kwetu, heshima kwa nchi yetu, kwa sababu nimepata taarifa hata Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu naye mwenyewe amepata mwaliko wa kuhudhuria sherehe hizo za uhuru za nchi ya Malawi. Kwa hiyo ni heshima kwetu, na vile vile tunazidi kujitangaza, sababu ikitokea hatua mpaka tunapata mwaliko kutoka kwa rais wa nchi nyingine, ni heshima kubwa kwa nchi ya Tanzania na heshima kwa klabu yetu pia vile vile.
Vijana wa under 20 wamepata bahati ya kusafiri baadhi ya senior team ambapo wote kwa pamoja wameianza safari kuelekea Malawi. Tutegemee wakina Clement Mzize wengine msimu ujao, ama kwa sasa hivi kwa target ya Young Africans bado dalili hazionyeshi?
Ya, unajua ili timu kubwa ifanye vizuri zaidi lazima tuwe na timu za vijana ambazo ziko vizuri. Watu wanalaumu kutokana na michuano ya under 20 iliyomalizika hivi juzi na Mtibwa kuwa mabingwa kwamba timu yetu imeonyesha uwezo mdogo. Inawezekana ndio, lakini ndio timu hii hii ambayo ilikuwa ni under 17 ambayo ilikuwa imefanya vizuri huko nyuma. Kwa hiyo imesogea. Nadhani sisi ukiangalia kiuhalisia ndo tuna timu ambayo ina standard halisi kabisa ya umri kwa wachezaji wetu wa vijana, tofauti na timu nyingine ambazo ni kwamba ukiziangalia kidogo unakuwa na mashaka na wachezaji wao, lakini sisi umri wetu kabisa wa vijana wetu unaonyesha kabisa kwamba hawa ni vijana wenye umri chini ya miaka 20. Kwa hiyo naamini kwenye timu jinsi inavyoenda ni kwamba mnakuwa mnachuja, wanapatikana wazuri, wanapatikana wa kawaida, wanatoka, wanakuja wazuri. Kwa hiyo naamini mpaka msimu ujao tutakuwa na timu nzuri zaidi za vijana, ukizingatia timu yetu ya under 17 inafanya vizuri sana kwenye michuano ambayo inayoshiriki sasa hivi.
Dirisha la usajili lipo wazi rasmi na tumeona klabu ya Young Africans majira ya saa 6 usiku wamemtambulisha Nickson Kibabage. Wapi hasa mliangalia na faida zake zipi ambazo mliona atakuja kuongeza kitu katika klabu kubwa kama ya Young Africans hapa Tanzania?
Ni ripoti ya mwalimu imezungumza. Ripoti ya mwalimu imezungumza na Kibabage, nadhani mwalimu wetu aliyepita Nasreddine Nabi. Tulikuwa naye misimu karibia mingapi ambayo tulikuwa na miwili. Kwa hiyo amemuona yule mchezaji na watu wasidhani labda watu wamekurupuka tu kumsajili. Hapana. Ni scouting imefanyika ya walimu, benchi la ufundi, umeona watu wote walimfuatilia. Kwa hiyo ripoti ikaja ikazungumza kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaohitajika. Kwa hiyo na sisi tunaifanyia kazi ripoti ya mwalimu. Vile vile ukizingatia tuna mwalimu mpya anayekuja. Nadhani wiki ijayo atakuwa tayari anaanza kazi yake. Na mwalimu ametoa mapendekezo. Watu wasione labda kama vile tunakurupuka. Hapana, ni mipango ya klabu na ripoti za walimu ndizo zinazofanyiwa kazi. Sisi tunahitaji wachezaji vijana na wenye uwezo wa kucheza mpira ambao tutakaa nao muda mrefu. Afu ukizingatia kwamba sasa hivi mpira ni biashara.
Kwa hiyo tunaangalia zaidi wachezaji wetu wa kuwasajili ni kuanzia miaka 25 kushuka chini. Ikitokea ni kwamba tunasajili mchezaji mkubwa, basi anatakiwa awe na kitu kikubwa zaidi cha ziada. Lakini wachezaji wetu vijana ambao unaowaona wote wanafanya vizuri kwenye timu yetu.
Mmeanza na Nickson Kibabage, tutarajie idadi ya sajili mpya kama ya wachezaji wangapi na aina gani ya wachezaji ambao Young Africans mpaka hivi sasa wanahitaji? Tatizo hasa mmeliona wapi? Midfielders, center back, goalkeeping au wingers na striker? Maana mmeanza na upande wa kushoto beki namba 3, na pia tunajua Nickson Kibabage anacheza hata winga. Wapi pengine ambapo Yanga kuna tatizo msimu uliopita na hivi sasa mnalifanyia kazi kwa kuanza na ripoti ya mwalimu?
Ni mambo ya ndani, ni mambo ya ndani kwa sababu hiyo ni ripoti ya mwalimu tunaifanyia kazi kwa kushirikiana na mwalimu mpya anayekuja. Mwalimu naye kuna mapendekezo yake kwa sababu ripoti tayari ameshaipata na yeye mwalimu mpya. Kwa hiyo ni masuala ya ndani. Tunajadiliana na mwalimu huku wakati huo ripoti ikiwa mezani tunaifanyia kazi. Kwa hiyo nikikwambia kwamba kwa sasa hivi tumeshaanza nafasi hii alafu tutafuata labda tutamtangaza mchezaji wa nafasi hii, hapana, siwezi kukutajia. Kwa sababu kama umefuatilia zaidi msimu huu wachambuzi wamekuwa watabiri wa hali ya hewa. Unaona? Watu hawajui kabisa. Tumejitahidi sana kuficha white safari hii.
Mnasema kwamba mmejitahidi sana, lakini kumeibuka na baadhi ya story siku ya jana, mchezaji wenu ambaye alikuwa anatarajia kuja kujiunga na Young Africans kachukuliwa airport na timu pinzani. Kuna ukweli wote ndani ya hii story?
Ngoja nikueleze kitu kimoja. Nikueleze kitu kimoja na wanayanga wote wakisikilize. Sasa mimi ni kiongozi wa klabu hii, kwa hiyo mimi ndo ninaowaeleza hicho. Sisi hakuna timu hata moja ambayo tumegombania mchezaji nao. Hatujagombania mchezaji timu yoyote Tanzania. Labda tu nikupe tu kidogo cha ndani kidogo. Unaona wachezaji wetu wa Kikongo, hawa wachezaji wa Kikongo wote waliosajiliwa na Yanga, kuna mtu ambaye mwisho wa siku sisi huwaga tunamuomba ushauri. Bwana mchezaji fulani vipi, anatufaa? Bwana mchezaji fulani vipi, vipi hivi? Umeona? Nadhani unamzungumzia Fabrice Ngoma, si ndio? Sisi Ngoma yani ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa kwenye, tulikuwa tuko naye kwenye rada, tulikuwa tunamhitaji. Lakini taarifa zikaja ni mchezaji mzuri lakini ana mapungufu 1 2 3, siwezi kuyataja kwa sababu naye mwenyewe anafanya biashara yake ya mpira. Umeona? Kwa hiyo kutokana na yale mapungufu yake na ile ripoti yake tuliiona, sisi kwetu tukaona hatuwezi kuendana naye. Kwa sababu kama umeangalia kuna mchezaji sisi tumemsajili Bernard Morrison. Utumishi wake kwenye klabu yetu kwa msimu huu ulikuwa ni wa kulegalega, na ukizingatia tulikuwa tunamhitaji zaidi haswa haswa kwenye michuano ya kimataifa, lakini hatukumpata kwa 100% kutokana na injuries. Yani muda mwingi sana alikuwa anautumikia mpira akiwa nje ya uwanja. Kwa hiyo tunajifunza kila siku tunavyoenda, tunapokosea tunajifunza, tunapokosea tunajifunza. Kwa hiyo hatuwezi kumchukua mchezaji kabla hatujapata taarifa. Wakala wake si ni rafiki yetu, tunakaa naye, akaja akatueleza bwana kuna klabu moja inamhitaji mchezaji, tukamwambia pokea ofa. Kwa hiyo sisi hatujagombania mchezaji na mtu. Hivi kiuhalisia
Hauoni kwamba kumkosa Fabrice Ngoma inaweza kutetemesha kidogo midfield ya Young Africans?
We midfield Young African unaionaje? Sababu sisi tuna watu.
Wanasema akitoka mtu aingie mtu.
Hapana, Young African iko vizuri sana kwenye eneo la kiungo. Iko vizuri sana kwenye eneo la kiungo. Lakini tulihitaji kufanya maboresho na maboresho bado yapo yanafanyika. Na tutafanya na tutaingiza mtu mmoja mzuri zaidi kuliko hata huyo Ngoma ambaye tulikuwa tunamfikiria. Umeona? Kwa hiyo sisi hivi kweli kabisa sisi tumhitaji mchezaji. Tutume ticket aje, atachukuliwa na nani? Kwa sababu kwanza sisi wenyewe watoto wa mjini. Unaona? Hakuna mtu anayeweza kutupora mchezaji sisi. Mchezaji yote anayetakiwa na Young African, hakuna mtu anaweza kumchukua.
Level iliyofikia Young Africans ni mchezaji wa aina gani ambaye vigezo vyake vinaweza vikamfanya kuja kuchezea klabu kubwa kama hii?
Nadhani umeona kuna baadhi ya wachezaji ni kwamba tumeshaanza kuwapunguza wa kimataifa. Hatuhitaji kujaza nafasi za wachezaji wa kimataifa. Tunahitaji kupata mchezaji ambaye atakuja kutupa kitu cha tofauti ambacho kwa wachezaji wazawa hawana.
Kwa hiyo kwa huko tulikofikia ndio hivyo, kwa sababu ukiangalia status yetu tuliyoiweka msimu huu, tumekuwa watu wa finali Confederation Cup, si ndio? Tunaenda kwenye Champions League. Tunatakiwa tufanye kitu cha ziada ili tuendelee kuweka alama na kumaintain status yetu ambayo tumeanza nayo muda mrefu, mpaka hapo tulipofikia. Kwa hiyo hatuhitaji kuleta mchezaji ambaye atakuja kujaza nafasi. Tunahitaji kuleta mchezaji ambaye atakuja kutupa kitu cha ziada kwenye timu yetu.
Ana majina mengi sana Fiston Kalala Mayele. Wapo wanaomuita Pele, wapo wanaomuita Benzema, wapo wanaomuita King kutokana na ufanisi wake katika kiwanja, katika mechi zote ambazo anashiriki akiwa na jezi ya Young Africans. Tetesi zimekuwa nyingi sana, na kwa tunavyoongea dirisha la usajili bado linaruhusu. Watoto wa mjini wanasema lolote linaweza kutokea au lolote linawezekana. Kwa Young Africans kuanzia uongozi wake, wewe kama mmoja wa wanakamati, unaona Fiston Kalala Mayele kusalia kwa mwaka mmoja zaidi au zaidi ya mwaka mmoja, au Fiston Kalala Mayele ni kama tumtakie kila laheri katika maisha yake mapya?
Kwanza niondoe hofu wapenzi, mashabiki na wanachama wa klabu hii kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Fiston Kalala Mayele bado ana mkataba na klabu ya Yanga, bado ni mchezaji wa Young African. Kwa hiyo watu kwanza waondoe hiyo hofu. Lakini kwenye mpira kuna biashara. Kuna biashara. Inawezekana pengine ikajitokeza labda klabu ambayo inamhitaji Mayele kutokana na performance yake aliyoionyesha msimu ulioisha. Kwa hiyo kama itatokea watapata taarifa. Lakini sisi wenyewe tupo kwenye mazungumzo na Fiston ya kuweza kuongeza mkataba wake kutoka mwaka mmoja ambao umesalia ili kumuongezea at least kama ni mwaka mmoja miaka miwili tuendelee kuwa naye. Kwa sababu siku zote klabu kubwa inahitaji kuwa na wachezaji wakubwa. Na Fiston Mayele ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa sasa hivi barani Afrika, na anaichezea klabu moja kati ya klabu kubwa sasa hivi barani Afrika.
Klabu kubwa inahitaji kuwa na wachezaji wakubwa ambao wanacheza katika klabu kubwa. Young Africans inamhitaji Fiston Kalala Mayele, na inasemekana dau lake ni kubwa sana ambalo analihitaji. Ikitokea Fiston Kalala Mayele anahitaji dau ambalo kwa kiasi chake unaweza kusajili au kuwalipa wachezaji zaidi ya 6 au 7, bado mnaweza kuingia mfukoni kumbakisha, ama kila laheri kwa Fiston Kalala Mayele?
Kwanza tuliweke sawa kwanza hili jambo, tuliweke sawa. Hatuwezi kujadiliana masuala ya dau au kusema masuala ya dau kwamba linaweza dau lake yeye likafaa kusajili wachezaji wengine wawili au watatu. Hapana. Tupo kwenye biashara ya mpira, na ili klabu ifanye vizuri inahitaji kuwa na wachezaji wazuri. Umeona eh? Kwa hiyo Young African nadhani ilikotokea watu wote wanajua, na mpaka sasa hivi ilipo watu wote wanaiona ilipo. Tulitokea tulikuwa tunalipa wachezaji si mishahara si ya 200,000 si laki ngapi huko nyuma zamani, lakini sasa hivi imeshafikia hatua kuna wachezaji wazawa hapa hapa tu kwetu nchini Tanzania wanapata mishahara mikubwa zaidi Yanga. Eh? Na kuna wachezaji wageni wamekuja wanapata mishahara mikubwa Yanga. Kwa hiyo ili uwe na timu nzuri ambayo itaenda kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika, lazima uwe na wachezaji wakubwa. Unataka kuwa na wachezaji kama kina Fiston Mayele, Stephane Aziz Ki, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa wachezaji nao kutajia, hawa wachezaji ni kwamba wanavuna mishahara mikubwa hata kabla hata hatujaanza kuzungumza nao masuala ya mikataba mipya. Eh? Tayari ni kwamba wanavuta mishahara mikubwa Young African. Kwa hiyo hilo swala la kusema kwamba labda dau la Mayele litakuwa vipi, hata kama akiwa analipwa mshahara mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunazidi ku advance, tunatoka hapa tulipokuwa tunaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tutazidi kusogea. Hata kama ni Mayele atachukua mshahara mkubwa, mkataba wa Dickson Job utakapokuja mkataba mpya, maana yake atachukua mshahara mkubwa kwa sababu tayari ni mchezaji mkubwa ambaye anacheza kwenye klabu kubwa.
Zilikuwa kama ni tetesi kwa Joyce Mutambala Lomalisa, Yannick Litombo Bangala pamoja na Juma Wadol Shaban. Tunavyoongea Lomalisa naye anaelekea Malawi. Yanga tuseme kwamba kelele haziwasumbui, maana tulisikia wachezaji wote hao wanahitajika na wanataka kuondoka. Yannick Bangala alisema hadharani ana asilimia chache sana za kubakia katika klabu ya Young Africans, lakini na yeye tunasikia katika wiki hii anaweza kurejea nchini kuanza maandalizi ya msimu ujao.
Kipi hasa Yanga mnaongea na wachezaji na kuwafanya wajione ni wakubwa katika klabu kubwa kama Young Africans?
Cha kwanza kila mchezaji wa Young Africans anasaini code of conduct. Unaona? Niweze tu kuweka wazi. Kwanza mchezaji kama Bangala, kile kitu alichokifanya cha kuzungumza na media kwamba anaweza kuondoka, sio anaweza kufanya nini, ule moja kwa moja ni utovu wa nidhamu kwenye klabu. Ule ni utovu wa nidhamu, na yeye mwenyewe ni kwamba anajua kabisa na alisaini kwamba kwenye swala lolote la utovu wa nidhamu kuna adhabu ambazo wachezaji, sio wachezaji tu, mpaka watu wa secretariat zinaweza kuwakuta. Kwa ule mimi moja kwa moja kabisa nauweka kwenye eneo la utovu wa nidhamu kuzungumzia habari ya kuondoka wakati yeye bado ana mkataba na klabu ya Yanga. Hilo la kwanza. Lomalisa, hizo story mimi nasema ni propaganda zilikuwa zinatengenezwa. Hata huyo Bangala, hakuna mchezaji hata mmoja aliyewasilisha barua ya kuomba kuvunja mkataba aondoke. Nilishangaa tu kuona ile kauli ya Bangala kwenye vyombo vya habari, ilinishangaza. Lakini hayo ni maneno tu ambayo sisi binafsi hayatusumbui, kwa sababu ukizingatia tuna timu nzuri. Tuna timu nzuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa nchini wachezaji wanaotakiwa na vilabu vingi zaidi barani Afrika na vilabu vya ndani hapa nchini ni wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo sasa ni propaganda zimekuwa zinatengenezwa nyingi sana. Kuna watu tumewashinda uwanjani. Tumewashinda uwanjani, sasa hivi wanahamishia story nje ya uwanja. Ndio kama hivyo inavyotengenezwa, tumenyang'anywa mchezaji airport. Sisi hatuwezi kunyang'anywa mchezaji airport. Muone? Na mchezaji yoyote anayehitaji kuondoka Young African, kuna taratibu ambazo zipo za klabu zimewekwa. Kwa hiyo hakuna mchezaji hata mmoja aliyeleta barua ya kusema kwamba anaondoka.
Anakuja Gamondi kurithi mikoba ya Profesa Nabi, kocha ambaye amekuja kurudisha imani, upendo na mataji katika klabu ya Young Africans. Nasreddine Nabi kashaondoka, anakuja Gamondi ambaye kwa historia ni kocha ambaye hajadumu sana zaidi ya mwaka mmoja ama msimu mmoja katika klabu. Kipi hasa Young Africans, kipi hasa nyinyi viongozi mlikiona kwake na mna imani naye kuanzia kwenye klabu bingwa, mashindano ya ndani, anaweza kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
CV yake naongea. CV yake naongea, japokuwa ni kwamba anaonekana kwamba anafundisha muda mfupi anaondoka, lakini klabu kubwa kama nilivyokueleza, klabu kubwa inahitaji kuwa na watu wakubwa. Kwa hiyo klabu kubwa inahitaji kuwa na makocha wakubwa, benchi la ufundi kubwa. Nani anakumbuka ujio wa Nasreddine Nabi? Nabi sisi tumemchukua, ametoka kufukuzwa kazi nadhani El Merreikh.
El Merreikh,
Kwa amefundisha hata mwezi mmoja hukukamilika. Alifukuzwa kazi, lakini sisi tukamchukua. Sisi ni waumini wa muda. Kwa sababu kama unakumbuka Nabi alivyokuja tulipata matokeo ambayo hayakuwa mazuri.
ya kwanza alicheza na Azam akapoteza.
Na mwisho wa siku mpaka kwenye Champions League tulitolewa na Hilal. Lakini kama tungelikuwa ni watu wa kukurupuka, Nabi tungeachana naye. Lakini tulikaa chini, tukaangalia, tukasema tumpe muda na kikosi chetu ni kizuri. Na yeye mwenyewe alituambia anaomba tumpe muda, tumpe ushirikiano. Tulimpa ushirikiano wa 100% na akafanya jambo zuri ambazo mpaka leo ni kwamba amefanikiwa kuweka alama kwenye klabu yetu. Kwa hiyo ninavyokueleza ni kwamba sisi uongozi wa Yanga ni watu ambao tunapenda kumpa mtu nafasi ili aonyeshe kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo hata Mwalimu Gamondi atakapokuja na yeye atapewa nafasi afanye kazi yake. Bahati nzuri kwamba amekutana na viongozi vijana ambao tunajua mpira unahitaji nini na fitina za mpira zote tunazielewa. Kwa hiyo sisi tutampa ushirikiano wa 100% na tuna imani kabisa atafanya vizuri kama alivyofanya vizuri Nasreddine Nabi.
Tumalize na la mwisho. Kuna utaratibu mpya kama sikosei niliosikia katika mkutano mkuu, mmeamua kusambaza watu wa Cleanet mikoa mizima ili kuhakikisha mdau au shabiki yoyote wa Young Africans anayehitaji kuwa mwanachama basi anajipatia kadi yake kwa uharaka zaidi. Kipi hasa mlilenga tofauti na hivi tulivyozoea Young Africans akienda Dodoma ndo anaenda na watu wa Cleanet, akienda wapi? Ila kuelekea msimu ujao mmeamua kuwasambaza katika kila mkoa. Faida yake ni ipi hasa kwa club?
Kwanza hapa tuna mambo mawili. Kuna hilo ambalo umelisema, lakini vile vile tumeingia makubaliano na benki kubwa za nchi hii. Umeona? Kwa hiyo sisi tulichokilenga, unaona bajeti yetu ya msimu huu ambao unakuja ni ambayo inasoma ni bilioni 20 ambazo zinahitajika na klabu. Lakini ukiangalia kiuhalisia Kutokana na mapato yetu tulionayo hayafikii bilioni 20. Sasa hivi tulikofikia, kazi ni kwao wapenzi na wanachama wa klabu hii. Wanatakiwa sasa wawashawishi watu wengine ambao ni wapenzi tu wa kawaida, wawe wanachama, wawe mashabiki wa klabu hii. Tunajaribu kuwafikia wapenzi na mashabiki wa klabu hii ili waweze kujisajili kuwa mashabiki na kuwa wanachama wa klabu. Tumeamua sasa hivi kufikia mpaka masuala ya kuingia makubaliano na hizi benki kubwa ambazo kwenye matawi yao yote nchi nzima, yani itakuwa ni kama matawi ya klabu yetu. Mtu yeyote ni kwamba anafika pale anawasilisha details zake. Bahati nzuri ni kwamba ni zile details zote za matawi yetu yote nchi nzima tayari ziko kwenye system ya Killnet. Kwa hiyo ile system nayo imeshaingizwa kwenye zile benki. Kwa hiyo mtu akifika tu pale ni kwamba anaidhinisha, ataomba kuingia kuwa mwanachama wa tawi fulani, wenye viti wa matawi wata prove kwamba ni mtu wetu, umeona, anafaa kuwa mwanachama, haina tatizo. Sisi watajisajili mashabiki kuwa wanachama wa klabu hii ili kuweza kuongeza pato la klabu, kwa sababu ukisema kwamba labda moja ya mapato yani yawe gate collection, sawa, ile tunataka tuiweke yani iwe kama ni ya mwisho, lakini wanachama wenyewe wanatakiwa waibebe klabu yao, kwa sababu klabu hii inawategemea wao wenyewe.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, nilikuwa na mjumbe wa kamati ya Young Africans Alex Ngai, ambaye natumaini utakuwa umesikia mengi sana, maswali mengi uliokuwa unajiuliza kuhusiana na mambo mengi yanayoendelea katika klabu ya Young Africans, kuanzia usajili, kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, ujio wa kocha mpya na mipango ya kuelekea msimu ujao. Yote hayo utayapata kupitia Manara TV. Nenda YouTube channel, subscribe pale ili uwe wa kwanza kupata mahojiano haya. Pia vile vile pita Instagram page ya Manara TV ili uweze kufuatilia kwa undani zaidi. Mimi ni Pablo Almas, nyuma kamera ni Super Amani Ndimbo. Hatuna la ziada, endelea kufuatilia mambo mengine kupitia Manara TV. Bye bye.